Msemaji mkuu wa timu ya soka ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara katika mkutano wa waandishi wa habari, huku akihamasisha Watanzania kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili tarehe 24 kuishangilia timu yao ya soka ya Tanzania Taifa Stars ikicheza na timu ya taifa ya Uganda almaarufu The Cranes. Pia katika mkutano huo Steven Nyerere alikuwa mmoja wao. Katika mengi ambayo alizungumza na waandishi wa habari, unajua alizungumza.
Kwanza sina imani kama Uganda wana voko. Sina imani kabisa kama Uganda wana nini? Wana voko au consection yao ndogo sana. Kwa hiyo naamini kabisa ndugu zangu, consection ya Uganda, purity yao, information wanaokuja kuicheza, it is not material kwa Tanzania. Tunakwenda tukiwa na kitu kimoja wa Tanzania wote, ushindi tu. Hicho ndo tuwe nacho kwenye akili. Nitawashangaa Watanzania ambao wapo kwenye Instagram, Facebook, Twitter wanaongelea mambo ya kisiasa na kukebei watu bila kuongelea uzalendo kwanza wa Jumapili kushinda tu. Nitawashangaa sana. Na kama kuna Mtanzania wa hivyo tumbeze. Kwa sababu akili yetu yote wa Tanzania tupo kwa ajili ya Taifa Stars. Sina imani kuna Mtanzania yupo kwa ajili ya uzalendo kwanza, mangine baadaye. Na nitafakari sana. Lakini pili, naliwaza tuna ile tabia pale uwanjani pale, anashika msuva anapiga kanzu, si mashabiki wa Yanga ndio tunashabikia. Akipiga boko tunachuna. Huo ni ulimbukeni. Hii ni Tanzania kwanza. Wanachofanya chochote wachezaji wetu bila kujali Usimba, Uyanga, Uazamu, Ulipuli, tunawashangilia kwa pamoja, na huo ndio uzalendo. Zamani mdogo wangu Haji Manara ulikuwa hujazaliwa, tulikuwa tunaangalia mpira tunaishangilia Burkina Faso, lakini ukiuliza Burkina Faso, Sierra Leone, Ivory Coast inaenda mpaka kombe la dunia.
Ile ya pili inaitwaje?
Tulia wewe. Ivory Coast, Senegal, nchi zao hazina amani. Tanzania tunachoshindwa nini? Sisi hapa tuna amani, Tanzania tunachoshindwa nini? Makonda, ulichokifanya Mheshimiwa RC, toka uhuru hakuna RC ambaye ameweza kuhamasisha kama hivi na tukaja. Na mimi nataka nikwambie tu Makonda, kalale na Maria wako, Jumapili tunashinda 2-0. Hatuna haja. Mimi kamati yangu ya Uzalendo Kwanza ikiongozwa na Bimwenda, nimemtuma Bimwenda site sehemu. Tuko vizuri kabisa wasanii wa Bongo Movie, tuko vizuri. Na mnatujua katika industry kubwa. Nimeshangaa umeanza kuita si Bongo Flava Sheta, hawa bado. It is not reachable. Tunazungumzia industry. Tunapozungumzia industry, tunaizungumzia industry yenye watu wakina Wolper na watu karibia milioni 30, 20, nusu ya Tanzania. Tutakuwepo ndani ya uwanja wa Taifa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mwambie Mheshimiwa Rais avae jezi yake. Na mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru kamati, na nikushukuru wewe Mheshimiwa Makonda. Na sisi wasanii tujishukuru wenyewe na Watanzania wote. Nimwambie Mheshimiwa Rais, yeye ni Nabii Musa. Nabii Musa alimwambia Mungu, Mungu ndio hapa nimefika, nifanye nini? Mungu akamwambia nyoosha kidole chako, omba unachotaka. Na Mungu anamwambia leo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, omba unachotaka. Akaomba standard gauge, hiyo imeenda. Mungu tena anamwambia Magufuli, omba unachotaka kupitia wasaidizi wako wakina Makonda. Anamwambia omba unachotaka. Akaomba uwanja wa ndege, akasema uwanja wa ndege mkubwa lakini hauna ndege, hizo ndege. Mungu anamwambia tena Magufuli omba. Anakaa na Makonda sasa, tuombe nini tena kwa Mungu? Mwambie bwana, tuna uwanja mkubwa wa mpira lakini hatujawahi kwenda AFCON 2. Tunaenda kushinda. Kwa hiyo tumeomba kwa Mwenyezi Mungu na tutashinda. Na mimi nataka niwahakikishie Watanzania, watu wa bajaji, nategemea watu wa bajaji wote katika zile bajaji zetu nyuma kuna bendera ya nini? Ya taifa, ya nchi. Watu wa bodaboda kuna bendera ya nini? Ya nchi. Mabaa yote ukiingia mabaa lazima tuwe wazalendo. Baa zote kuna bendera ya nini? Ya nchi.
Wasukuma makwama, hata kama mzigo mzito ndio wako huo, ndio umechagua elimu yako hiyo, beba twende. Umeshania. Na naamini pale siku hiyo kutakuwa haijawahi kutokea. Hata kama huna hela pale uwanjani, tumeweka askari ambao wana huruma sana. Wakikuangalia tu huna buku mbili. Kama leo tunaenda kumsupport Snura kibao kata, tunashindwa nini? Na tunalipa 10,000, tunashindwa nini kuisupport Taifa Star kwa kiingilio cha shilingi 2,000? Tunashindwa nini wa Tanzania? It is not fair. Goodbye.
Nini?